Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni moto.
Tayari.
Wabongo shikamoo. Siku ya jana kwanza, kabla jamani hatujawaletea hii story ya Hamisa na Rick Ross. Jana bwana, kwa Zari Boss Lady pale hivi.
Okay.
Watu wengine tu walikuwa wanatutukana sisi, sisi tumefanya nini? Sisi tunaleta taarifa yetu, ila watu sasa wetu wanaanza tena kututukana tena. Yeah! Tushawajua. Nyie mnamchukia Zari. Nyie sijui ni nini. Nikasema jamani, hamna, sisi tumeleta kitu ambacho kinaendelea mitandaoni, kwamba bwana timu pinzani wanasema hivi.
Kutoka kwa timu Hamisa.
Ndio maana kuna zile picha za Hamisa Mobetto zile nyeusi tuweza kuwaletea.
Yeah.
Tukasema jamani, Hamisa Mobetto kipindi huo, unaona kwa sisi tunaleta na yeye Tanasha Donna Oketch akapiga huku nyuma flat siku ile kwa Diamond tukaleta.
Alikuwa hivi. Okay.
Nkosi jamani, sisi tunaleta kila kitu.
Sawa.
Sisi tunaleta kila kitu. Sasa wabongo bwana wameweza tena kuibuka tena na kitu kingine, wanasema hivi. Sweta ambalo Hamisa Mobetto alikuwa amelivaa watu limeshindwa, wanapata wasiwasi kwamba mbona linafanania sana na lile Rick Ross au ni la Rick Ross mwenyewe.
Okay. Okay.
Lakini sasa watu wachambuzi wa mambo, kuna baadhi wanakubali, kuna baadhi wanakataa.
Sawa.
Kuna baadhi wanasema mbona pia hili sweta Hamisa Mobetto linaonekana kama kubwa fulani hivi, huenda Rick Ross akawa amekupatia. Kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanakataa.
Sawa.
Sasa sweta lenyewe la Hamisa Mobetto ndo hilo, na la Rick Ross ambalo aliwezaga kupiga nalo picha ndo hilo. Sasa which and which, na ukiangalia hapa Rick Ross alikuwa katika na nili hapa, naona nyuma yake kuna mavinywaji ya Belaire mengi, labda alikuwa ofisini kwa Belaire.
Yep. Okay.
Na Hamisa Mobetto tunafahamu yuko Marekani na ameenda kwenye kazi hiyo ya Belaire.
Yuko Marekani. Okay.
So labda ukifika pia unapewa masweta kama hayo, we don't know.
Au Hamisa alipewa na bibi wake, alimwambia mimi nahisi baridi, akamwambia okay, just wait a minute.
Au Hamisa alipewa na bebi wake akamwambia bwana, nahisi baridi kidogo.
Akawa ametoa sweta akavaa. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu kuna kupewa tu kuvaa kwa sababu ya kujistiri ya baridi au kuvaa nimependa sweta lako naomba nivae. Unajua kuna masweta mengine ukuta ni hata kama una mwili mkubwa, ushaona kuna ile nguo hivyo inakuwa kama vile elastic ina ukivaa mnene hata kama kanaonekana ni kadogo, lakini ukivaa kuna zile sketi fulani hivi ukivaa mwembamba inakukaa, mnene inakukaa, yani yenyewe inaendana na shape lako, inavutika. Kwa hiyo enda pia sweta liko fresh. Kwa Hamisa Rick Ross na mwili wake mkubwa anavaa linamtosha. Hamisa akivaa linamtosha. Nikivaa
Lakini sasa hili linachengana maandishi. Linachengana maandishi hawa bongo bwana, maandishi yanakataa.
Okay.
Maandishi yanasema bwana hili sio la Rick Ross. Sasa kwamba nyie kiki tu hizi. Hii ni copy, sema tu mtu wa kiwanda chapo maandishi kaelekezea wapi huko. Kwa sababu kwamba nyie jamani, angalieni vizuri sweta la shemeji maandishi yake yamekaaje na la dada yamekaaje. Wamenunua sare sare. Hiyo ndo pointi.
Okay. Kwa hiyo kama nani? Kama Mondi na Zuchu zile mara viatu vile, viatu vya Mondi, wengine viatu vya Zuchu, wengine wanasema kwamba hapana bana vya Zuchu viko hivi, wengine wanasema kwamba wamenunua sare.
Lakini sasa yani maandishi ni moja, andishi ni moja.
Yes, kampuni moja.
Yani kampuni ni moja. Sema la Hamisa maandishi yamegeuka, la Rick Ross maandishi yameangalia mbele. Sasa mimi kitu ambacho nimekuja kugundua, Hamisa Mobetto kageuza ndani nje.
Kwa nini?
So ukiligeuza labda kwa ndani kwa nje ndio yanageuka maandishi. Alafu la Rick Ross yeye kalivalia.
Nje. Wenda.
Point hiyo mwanangu, chukua hiyo point. Hili sweta ni moja.
Si. Kwa maana yake ni nguo ambayo ukaivaa nje ndani ikakaa. Haionyeshi kwamba huku ni nje. Uhakika? Haya. Tuishi hapo hapo. Tuishi hapo hapo.
Kule kugeuza. Point umeona?
Mimi sina kuuliza kama linaweza umeliangalia linaweza ni nguo ambayo inavaliwa nje ndani, kama una uhakika.
Wewe uone?
Mimi naona tu amna hiyo ni aibu, hiyo haijageuzwa, iko hivyo hivyo.
Ngoma imegeuzwa hii babu.
Hiyo iko hivyo hivyo. Unaona mimi nimegeuzwa hiyo iko hivyo hivyo hiyo.
Sasa kwamba kweli wewe Tyla ulivyo mrembo, Umeenda kutembea na libabu lenye maziwa kama wewe. Timzali.
Una hasira.
Acha.
Kwa hiyo umeenda kutembea na libabu. Wewe Hamisa ni mbabu?
Mimi bwana kale ka lakini ni mnafiki mimi. Jamani tukeza nisameheni na nini hivi kale ka video kazali kule wale post kwa timu zali.
Yaje?
Ile video ya jana ile.
Hawezi. Sasa wataposti kibosi wao aonekane yuko vibaya yani. Hawawezi. Wao wanaposti vitu vizuri tu.
Sasa wale wakiona picha wanakuja ku comment yani.
Wanatukana tu kupumbavu zenu mashetani. Mnamchukia mtu ambaye si nini uchauta.
Pozidi.
Kwa maana wanafanyaga hivyo, lakini waweza wakaenda kumposti Zari ni kama vile kumwaibisha, kwa sababu ukiposti picha ambazo Zari ni wa hivi, kinabaki tu, wanabaki tu kuangalia sehemu wanapita hivi kushoto, lakini sio kwenda kuanza kutukana, ku comment si vitu vya ajabu ajabu.
Yasa kwamba mwaka hako dada shemeji asikutumie vibaya tu, ndo kitu tunakuomba.
Okay? Kwa hiyo mwaka ni wako.
Lakini shemeji asikutumia vibaya.
Asitumie vibaya. Okay?
Kwa sababu akikutumia vibaya manake anaweza karudi na mimba na hamna alichokipata.
Aje tuna mimba, nafikiri kuzaa na Rick Ross, mbona ni kitu kingine tu fresh. Sasa kwamba mimi bana nizaga mtoto huyo bana nimzaa na Rick Ross. Rick Ross gani? Yule msanii wa Marekani. Wewe kweli? Ndio maana na kichwa kinafanana na ndevu kidogo imeanza kuota.
Huyu hapa anasema kwamba sema hili lidada kama la baa vile. Sasa kwamba wivu utakuwa mpumbavu wewe. Lidada la baa ni madada zako waliododa huko uliko kijijini kwenu. Yakaja akasema sasa kipi cha ajabu? Au wanauza baa sio wanawake? Kweli wewe ni chizi.
Si ndio hapo sasa.
Sasa kwamba kwenda mwanaume mzima unateseka na maisha ya mtoto wa kike, pumbavu wewe. Sasa kwamba sasa hujui tu mimi bado sijaingia katika maisha yenu ya kishamba na nini na simuonei wivu mtu na sidhani kama nimekutukana, maana kuna wadada wengi tu wanaendesha familia zao na kazi hiyo ya baa. Sasa cha ajabu ni nini mimi kusema Hamisa anafanana mdada wa baa? Sasa kwamba wacha kujichoka, kujikosha. Wewe hujasema baa, wewe hujasema ba Medi, umesema lidada la baa. Yaani umeweka kabisa li kwa msisitizo. Anasema huyu Hamisa hata pombe hanywe, unasema lidada la baa. Acha chuki za kishamba, za kipuzi na watu ambao hawajawahi kukukosea wala kukuvunjia heshima. Kwa sababu kwamba basi utakuwa na mawazo yako, ndio maana nafsi yangu inagoma kabisa kukutusi. But nikisema lidada unaelewa nini? Na why niweke na chuki na mtu asiyekuwa na madhara yoyote na kitu chochote kinachohusiana na mimi binafsi. Namuona kama watafutaji wengine tu wa baa, kwani cha ajabu kipi? Au sio binadamu kama wewe? Yaani jamaa amesimamia ka point kake, yaani yeye ana
Mwanzoni alikuwa anajua amekosea. Ni dada la ba. Lakini sasa kwenye kuanza kuielezea sehemu katikati, anaanza kama kuitengeneza kama ni kitu hajaongea kitu kibaya.
kitu yani kitu atuongee, kwani hawapo?
Ni watoto wa dada na ni mtafutaji kama wadada wa ba. Kwa hiyo maana yake haya bana.
Kuna wadada wa baa wanaendesha familia zao.
Wanakula vizuri nini kila kitu.
Kwani mtukana nini?
Kwani mtukana nini? Wewe hujasema Bamedi, umesema dada la ba maana yake. Kwa hiyo mtoto.